Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Biblia inasema kwamba mtu wa rohoni huyatambua yote, lakini yeye hatambuliwi. Fika level ambayo hakuna kansa ya kutambua rohoni, hakuna HIV ya kutambua rohoni, hakuna kisukari cha kutambua rohoni. Sieleweka vizuri. Fika level ambayo magonjwa hayawezi kutambua. Mtu wa rohoni utambue, lakini yeye hatambuliwi. Huwezi kuingia rohoni ukampata, ana password ile, yeye anavitambua vyote. Yaani jambo ambalo linapaswa kutokea miaka miwili ijayo ameshalitoa leo. Hii ndio spidi. Hii ndio spidi. Ukisikia nini maana ya spidi ya kimungu ni hii hapa. Wanakuletea ugonjwa miaka mitatu ijayo, umeshajua leo. Alafu kashangaa leo umebadilisha ratiba ya kuanza kuomba saa 10. Makaro dash mezoba digada. Kansa inakuja miaka mitatu ijayo, lakini wewe mwaka huu umeshaanza kuamka saa 10 mpaka saa 12, saa 10 mpaka saa 12. Ikija kuja inaanguka mbele yako kwa sababu umeitangulia kimajira. Ndio maana Biblia inasema kwamba wajapokusanyana kama si kwa shauri lako wataanguka kwa ajili yako. Unajua kwa nini? Kabla hawajakusanyana rohoni umeshajua. Unashangaa uko kwenye mkesha. Wamesema tutakuwa na kikao mwezi ujao kwa ajili ya fulani. Tayari wewe unakesha mwezi mzima huko kanisani. Maana umetangulia kimajira. Pokea neema ya kutangulia kimajira, eh? Umeshatangulia, unaishi mbele yao yani. Mambo haya ni matamu mno. Tamani mshiriki mmoja aondoke nayo yani. Aya karamanda rabakosa. Hivi unajua maana yake nini? Yaani jambo limepangwa lenye uovu miezi miwili ijayo. Unashangaa siku hizi Mungu amekuwekea uamsho wa kuomba usiku mpaka barabara nimekota brida hando shabaraha jagara garabado sepa hapo. Maana yake rohoni umeshatangulia mbele mno. Wakija kufika na shangaa umejipiga breastplate, umeshika ngao ya hivi. Helmet ipo vizuri, miguu ina utayari wa injili. Wakumwangalia hivi, huyu ni mwanajeshi ambaye hagusiki kwa silaha yote ya uovu. Ile spidi rohoni sasa. Mtu wa rohoni huwezi kumtambua, ila yeye anatambua vyote. Watu wengi mkiota ndoto mnaanza kuogopa, unaanza kuogopa. Kumbe Mungu anaongea kitu cha miezi mitatu ijayo. Anakuambia kwamba nakutanguliza mbele. Umeota si ndoto mbaya au si nini kinatokea. Kumbe Mungu anakuambiaje? Okay, nimekuamsha sasa hivi ili utangulie rohoni, ili uwahi kabla wao hawajafika. By the time anakuja tayari wewe ni mtu mwingine. Ndio maana kwa mtu wa rohoni sasa, sio watu mwilini. Yanakuja tuko fit. Yanapokuja tumeshaimarika, tuko sawa. Unashangaa kabla jambo fulani lijaja lenye uovu, una msukumo wa kutoa sadaka, una msukumo wa kusoma sana vitabu. Unasoma, yani ndo najisikia mwezi huu nasoma mno, sijui nini kimenitokea, ila najisikia kusoma sana na najisikia msukumo wa kutoa sadaka sana. Umetangulia rohoni. Ndio namna ya kutangulia rohoni. Watu wa mwilini, mambo ya kutokea mwilini wanasemaje? Oh, surprise. Wengine hakuna surprise kwenye maisha yetu. Niseme tu kweli, wengine hamna surprise. Ndio maana mtu akuletea sadaka milioni 1, unaweza kumtembelea na magoti kabisa. Oh, ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Kisa amekupa milioni 1. Wengine wanaambiaje? Oh, God bless you. Asante kwa sababu tulishatangulia rohoni. Tumewahi milioni 1 manake. Tumewahi rohoni. Hebu sema tumewahi rohoni. Unapaswa kufika level ambayo unakuwa rohoni mpaka unajua vitu ambavyo ni ya kwako tayari rohoni. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, Biblia inasema haya maneno. Inasema hatukupokea roho ya dunia, bali tumempokea roho ya Mungu, kusudi tujue yale tuliyokirimiwa na Mungu bure. Maana yake nini? Mkristo anapaswa kufika level ambayo rohoni umefika kwenye level ya kujua mambo yote ambayo ulikirimiwa na Mungu. Kwa hata chenye hofu kinapokuja tayari umeshafika hiyo level ya kujua vyote ulivyokirimiwa na Mungu, kirimiwa na Mungu. Kwa hiyo maana yake Roho Mtakatifu anakuja kusaidia vitu hata vya miaka kadhaa ijayo ambavyo ni vya kwako, level ambayo ni ya kwako ya miaka kadhaa ijayo. Kwa hiyo by the time inatokea haikusurprise, sababu ni mtu wa rohoni. Nakwambia unisikilize. Ninakuombea tu nisikilize. Nakuombea unisikilize. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, Biblia inasema kwamba atatufundisha yote na kutukumbusha yote, alafu atatupasha habari za mambo yajayo.
Mungu naye mtumikia anasemaje? Niagizeni habari za mambo yatakayokuja, kwa habari za mambo ya wanangu. Mungu anataka tumwamuru, tumwagize, atuambie vitu vya miaka kadhaa ijayo. Maanake mtoto wa Mungu akaa vizuri na Mungu rohoni, anaweza kujua vitu vya miaka 10 ijayo kwa ajili yake. Na by the time inatokea miaka 10 ijayo, you see a surprise kwa maisha yako. Roho Mtakatifu anaweza kupeleka miaka 10 mbele. Narudia tena. Roho Mtakatifu anaweza kupeleka miaka 10 mbele na ukaiona miaka 10 mbele na akarudi na wewe na mkaanza naye kwenye huo mwaka wa kwanza kuelekea kwenye ile mwaka wa 10. Roho Mtakatifu anaweza kumbeba mtu akamfahamisha mambo ya miaka 10 ijayo, 20 ijayo. Jaribu kufikiria, Mungu anazungumza na Ibrahim, anamwambia habari za miaka 400 watakao utumwani miaka 400 na baada ya miaka 400 watatoka. This prophet of God, Ibrahim, nabii wa Mungu ambaye anajua miaka 400 nini kitatokea, anajua kabisa uzao wake utaingia Misri, watateswa na baada ya hiyo miaka wataondoka. Fika level ya kujua majira yote ya maisha yako. Jua mpangilio wake rohoni. Unaweza kujua kabisa kwa miaka hii 5 Mungu ameniambia nitafika level fulani, alafu miaka 20 tafika level hii. Oh, pata huo mpangilio rohoni kuanzia leo kwa jina la Yesu. Yes. Ufahamu sahihi wa muda kwa mtu aliyeokoka unajengwa kwenye ufahamu wa neno la Mungu, ni rohoni. Ufahamu sahihi wa muda kwa mtu aliyeokoka unajengwa na ufahamu wa neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa imani ulimwengu, sio dunia. Kuna tofauti kati ya dunia na ulimwengu. Dunia ni earth, ulimwengu ni world. Biblia inasema kwamba by faith the world was framed by the word of God. Kwa maana yake ulimwengu wako unaweza kuumbwa kwa neno la Mungu, sio dunia. Kwa imani tufahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa, sio dunia iliumbwa. Ulimwengu uliumbwa, framed. Unajua pale neno framed maana yake nini? The world was positioned. Maana yake ulimwengu ulioko kwenye nafasi yake kwa imani. Kwa neno la Mungu ulimwengu ulioko kwenye nafasi yake uliumbwa. Dunia iliumbwa, Mungu aliumba, lakini wewe sasa uliokoka kwa imani unaweza kuframe ulimwengu wako ukaposition kwenye matokeo fulani. Sijaeleweka. Neno la Mungu la roho naweza kusaidia kuframe, kutengeneza, kuweka kwenye nafasi yake. Ndio maana Biblia inasema kwamba katika shida yako ulimuita Bwana na akakujibu na kuweka panapo nafasi. Maana Mungu anaweza kuweka ulimwengu wako kwenye nafasi fulani, alafu kaanza kuishi kana kwamba uishi kwenye ardhi. Ndio maana yangu hiyo. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wale wa imani wa Waebrania sura 11, ulimwengu haukustahili kuwa nao. Haijasema dunia. Ulimwengu haukustahili kuwa nao, haijasema dunia haikustahili kuwa nao. Ulimwengu haukustahili kuwa nao. Na hii sio kwamba watu wengi wanajua. Unaweza kutengeneza ulimwengu wako, lakini dunia yako, oh, hakuna mtu anaweza kusema dunia yangu, ila kuna mtu anaweza kusema my world, ulimwengu wangu. Huwezi kusema dunia yangu kwa sababu ndio hii hapa sasa. Dunia maana yake ni earth. This is the surface, the nature. Lakini world is spiritual. So by faith you can create your world. Kwa imani unaweza kuumba ulimwengu wako. Alafu ulimwengu wako wa majira ya kwako. Unaweza kuwa na muda wako rohoni. Sikiliza, una saa hii hapa inakwambia sasa hivi ni saa 11 dakika 45. Alafu inakwambia kwamba sasa hivi leo ni Jumapili. Tena majina yenu ya Alhamis Ali, Jumapili, Juma, Jumamosi, Juma. Mengi yalitokea kwenye na leo. Haya, kwa ni God. Sasa ndio maana Biblia inasema kwa unaweza kutengeneza ulimwengu wako, ulimwengu wako kwa imani, ulimwengu wa kustahili kwa nao wale watu wa imani. Waliushangaza ulimwengu wao, sio dunia. Walitengeneza ulimwengu wao. Maana hata na wewe pia unaweza kutengeneza ulimwengu wako, afu ukawa na muda wako na majira yako. Sikilizeni vizuri. Yesu anafanya kazi, wanafunzi wanaambiaje? Huu ni mchana, unapaswa kula chakula. Yesu ana saa yake, ana muda wake na ana namna yake. Akawaambiaje? Chakula changu ni afanye mapenzi yake aliyenileta. Nyie mko siku zote, lakini mimi siko siku zote. Kwenye ulimwengu wake yeye hayuko siku zote. Wanamwambia kwamba yule mwanamke ambaye alivunja kile cha marhamu, kile cha Mariamu kile, alipokivunja ampaki kwa ajili ya Maziko yake. Wakamkemea akamwambia kitu cha thamani hiki tungeweza kuhudumia maskini. Ila yeye akasemaje? Maskini mnao siku zote, lakini mimi hamna siku zote. Kwa hiyo mwanamke alifanya jambo la kiimani kwa sababu amejua Yesu alikuwa na majira yake. Fika level ambayo majira yako hayaamuliwi sawa na majira ya jirani yako ambaye hajaokoka. Wewe ni tofauti na yeye. Ndio maana yeye anaweza kusema kwamba ninamwamini Mungu kwamba mwezi huu Mungu atakuwa amenibadilishia biashara yangu. Hupaswi kuongea kama yeye kwa sababu una ulimwengu wako wa ndani ambao hauoni yeye. Nazungumza kitu kigumu lakini cha muhimu sana. Huwezi kwenda kwa majira ya kidunia. Amesema mtu ambaye hajaokoka una respond kwenye yale aliyoyasema. Tafanya hivi na hivi na hivi. No. Una majira yako wewe ya kwako. Hebu sema nina majira yangu. Yesu anasemaje? Chakula changu ni afanye mapenzi yako. Huu sio muda kwa majira yangu, sio muda wa kula. Kwa majira yenu ninyi akina Petro, huu ni muda wa kula. Lakini kwangu huu sio muda wa kula. Huu ni muda wa kuleta huyu mama kwa Yesu huyu. Kwa hiyo muda wa Petro ulikuwa ni wa kula. Muda wa Yesu ni mwanamke Msamaria. Wanajaribu kuambia kina Petro kwamba nataka niwasaidie kazi, nikimaliza huyu mwanamke huyu kazi yenu itakuwa rahisi kwenye huu mji. Kwa muda wangu ni huyu. Kwa hiyo maana yake lazima ufike level kwenye maisha unakuwa na muda wako rohoni. Ndio maana ukishakuwa na muda wako rohoni unakuwa na lugha yako binafsi. Lugha ya Mama Joyce, lugha ya Mama Gertrude. Huyu anaweza kuzungumza lugha ya miaka kadhaa, huyu lugha ya kesho. Rohoni tuko tofauti na spirit tofauti rohoni. Huyu anaweza kusema kwamba namwamini Mungu miezi kadhaa ijayo. Yule akasema namwamini Mungu kesho. Mwingine anaweza kusema kwamba namwamini Mungu leo. Mwingine leo ina masaa mengi, namwamini Mungu dakika moja ijayo. Ulimwengu wangu. Kwa hiyo hapa kanisani kila mtu ana ulimwengu wake. Mambo yanaweza kuwatokea lakini kwa majira yako wewe. Kwa hiyo usiongee lugha ya wote. Ongea lugha ya kwako. Mwambie kwa mtu anakuambia kwamba miaka 5 ijayo nitakuwa naweza kumtolea Mungu sadaka hii. Mwingine anakuambia Jumapili ijayo nitamtolea Mungu sadaka. Kama wewe unasubiri miaka 5 ijayo utoe 50,000, mwenzako anatoa sasa hivi. Ulimwengu wake ni tofauti na ulimwengu wako. Kwa sababu hata kwenye ulimwengu wa roho kuna maeneo, places yako tofauti. Mwenzako sasa hivi yuko kwenye eneo la 50,000 ya kumshukuru Mungu, wewe uko kwenye 500. Hizo ni places, hizo ni maeneo tofauti kabisa, mnatofautiana kabisa. Sasa ndio maana mwenzako ili aamue majira mapya anafanya imani, anachukua tukio la imani. Sasa kuanzia leo natoa shilingi 30,000 kama shukrani, nimeacha 3,000. Akitoa 30,000 kwa imani ametengeneza ulimwengu wake. Ametoka kwenye lugha ya 20,000, ametoka kwenye lugha ya 10,000 na 5,000. Haipo kwenye lugha tena. This is powerful. Oh, Mungu wangu. Biblia inasema kwamba kwa imani Habili alitoa sadaka ambayo ilipata kibali mbele za Mungu. Ilikuwa ni imani. Na Biblia inasema watu wa ulimwengu wa kusali kwa nao, maana yake akaweza kuaffect ulimwengu wake. Roho akatambulika. Akatengeneza imani yake. Japo damu yake, japo amekufa, lakini damu yake inaongea, inaongea kwa ulimwengu wake. Damu yake inasema, impact yake ipo, japo yeye hayupo. Sasa lazima mtu wa roho. Hapa tupo kanisani, lakini kila mtu ana lugha yake na dimension yake. Hapa hivi. Ndio maana kuna namna Mungu anaongea nawe kwa namna fulani. Sababu Mungu anaongea nawe kutokana na sehemu yako uliko. Yes. Na una lugha yako wewe, mwenzako ana lugha nyingine. Sikiliza vizuri. Kama mmoja anaweza kumtolea Mungu sadaka ya shilingi 100,000, wewe ukamtolea 5,000, mna lugha tofauti rohoni. Nisikilize vizuri, mna lugha tofauti rohoni. Wala usifikiri kwamba tuna upendeleo. Hizo ni dimension tofauti rohoni. Maana huyu ameweza kumsikia Mungu kwa dimension fulani. Sio kwamba na yeye ingemshinda kutoa 5,000, lakini yeye ndani ameshaenda dimension nyingine. Namna ya kukomboa wakati. Hebu nende moja kwa moja.